Mwana HAS_BILLION, ushindani wa kimziki unazidi kuwa mzito kati ya Alikiba pamoja na DiamondPlatnumz, especially kwa kutumia nyimbo ambazo ameweza kuzitoa, wakati mmoja akiwa ameachia wimbo wake siku ya jana, na kwa upande wa DiamondPlatnumz akiwa ameachia leo majira asubuhi hivi wimbo wake pia wa kwanza kwa mwaka 2021. Sasa mara baada ya wanamuziki hao wawili kila mmoja kuweza kuachia wimbo wake, mashabiki wamewaingiza kwenye ushindani. Nani ni msanii ambaye ameweza kuachia wimbo ambao ni mkali kuliko mwingine, lakini ni wimbo gani ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini unahisi labda Alikiba atakuwa ameachia wimbo mkali zaidi kuliko DiamondPlatnumz? Lakini pia Mwana HAS_BILLION, kwa nini unahisi labda DiamondPlatnumz atakuwa ameachia wimbo mkali zaidi kuliko ule wa Alikiba? Majibu utakuwa nayo, lakini pia utatuandikia kwa njia ya comment. Mimi niko tayari kukupa tathmini ya kile ambacho kimeweza kufanyika hapa ili utazame na wewe, halafu utaniambia nani ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye hizi nyimbo. Cha kwanza nikwambie kuna mvutano mzito sana kwenye mtandao wa YouTube. Alikiba wimbo wake una masaa 23, umeweza kushika nafasi. Ukiingia kwenye mtandao wa YouTube utakuta kwamba umeshika nafasi ambayo ni kubwa kwenye nafasi ya DiamondPlatnumz, lakini kwenye trending tab za YouTube wamepishana kwa namba moja tu, wakati Alikiba akiwa yuko mbele ya DiamondPlatnumz, then DiamondPlatnumz yuko nyuma ya Alikiba, na Alikiba wimbo wake unashika nafasi ya 5 this time around, wakati wimbo wa DiamondPlatnumz unashika nafasi ya 6 at the same time. Alikiba nyimbo yake ina masaa 23 na DiamondPlatnumz wimbo wake una masaa patayo 7. Lakini kwenye upande wa views, Alikiba wimbo wake una masaa 23 ukiwa na watazamaji wapatao 640. DiamondPlatnumz wimbo wake una masaa 7 ukiwa na watazamaji wapatao 244,000. Unaweza ukaona tofauti baina yao. DiamondPlatnumz akiwa ana views wapatao 244,000 na Alikiba akiwa ametusua mpaka watazamaji wapatao 640,000. Nimeingia ndani pia kuweza kutazama namna ambavyo mziki wa Alikiba umependwa zaidi, ukaoneshwa pia kwamba ni wimbo ambao umependeka. Of course nikaenda pia kwa DiamondPlatnumz. Kwa upande wa Alikiba, wimbo wake umefanikiwa kuwa na likes zipatazo 37,000 na dislike moja tu, yani 1.1K, dislike 1100, wakati likes ni zaidi ya 37,000. Kwa hiyo hapa ana likes zaidi ya 35.9 ambazo zinaashiria kwamba iwapo kama tukifanya hizo ndo likes ambazo zimejitokeza, basi atakuwa hana dislike hata moja. So inaonyesha kabisa hapa amependwa na mashabiki zake kwa kiasi kikubwa kuliko kawaida. Lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuangalia pia upande wa comment ambazo amezipata mpaka sasa hivi, amefanikiwa kuwa na comment zipatazo 9,100, 9.1K. Ni moja kati ya comment ambazo zimeweza kujitokeza kwenye akaunti yake hii ya YouTube, na mara baada ya hizi comment kuweza kujitokeza, pia nikapata ya time ya kuweza kuisogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION na kuweza kutambua ni kwa namna gani ambavyo Alikiba ameweza kupeperusha bendera. Wimbo wa Saruti uko hivyo, na of course umependwa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana pia tukisema tunaitazama hii rekodi ya watu ambao wameweza kulike, kudislike na wale pia ambao wameachia comment zao, utaona kabisa yo, wimbo umeweza kupendwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini bila kusahau pia nimeweza kutumia muda wangu kwenda kwenye wimbo pia DiamondPlatnumz ambao amewachia pia muda mfupi uliopita, na kuweza kuangalia ni kwa kiasi gani pia ambavyo ameweza kufanikiwa kupendwa, na nikawa nimepata pia hizi update ambazo sina budi kuzisogeza kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Wimbo wa DiamondPlatnumz ukiwa ni audio lakini pia ni lyrics video, ukiwa na masaa 7 nilikwambia ulikuwa na views patao 242,000 44 I mean. Now una views patao 246,000. Umeongeza watu ama watazamaji wapatao 2,000 kwenye hii interview ambayo nilikuwa na uchambua na utazama namna ambavyo wimbo wa Alikiba pia umeweza kufanya vizuri. Lakini pia umepata likes zipatazo 19,000, 19K, watu wameweza kujitokeza na kuonesha like yo, we love this music, na ni moja kati ya ishara pia njema vile vile. Lakini pia kama kawaida una dislike kibao, una dislike zipatazo 1200 kwa Kuashiria kwamba watu 1200 hawajaukubali kabisa. Lakini kati ya watu 1900 na 1200 tukisema tunatoa hapa, tutapata kwamba huu wimbo umependwa na watu wapatao 17,800. So 17.8K ni idadi ya watu ambao wameweza kujitokeza na kulike, tukiondoa idadi ya watu ambao wamedislike. So ni interval ambayo inaonyesha kwamba watu zaidi ya 17,800 wameupenda wimbo na hawakuna ambaye amedislike, tukisema tunafanya mahesabu kama haya. So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha wimbo pia umekubalika kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye upande wa comment section kuangalia kwa upande wa DiamondPlatnumz comment zake zinasemaje, watu wangapi wamejitokeza kuweza kuonesha kile ambacho wao wanakiamini kwamba wamekipenda, na nimekuta kwenye komenti 4600 komenti hizi zote kwa kiasi kikubwa zimeonyesha kwamba wamependa kile ambacho wao wameweza ukiona kwa mwanamuziki DiamondPlatnumz, na ni moja kati ya ishara pia nzuri. Kumbuka komenti za Alikiba zilikuwa ni 9100, DiamondPlatnumz ni 4600, lakini kuna interval ya masaa mengi kidogo. Alikiba wimbo wake una masaa 23 na wimbo wa DiamondPlatnumz una masaa yapatayo 7. So kuna difference hivi, utofauti wa masaa 16. So kuna utofauti mkubwa pia ambao umekaa hapo, lakini nina imani ya kwamba sikio la mwana HAS_BILLION lina uwezo wa kusikia vizuri. Umesikiliza wimbo wa Alikiba vizuri, umeusikiliza wimbo wa DiamondPlatnumz vizuri. Nahitaji nisikie kwa upande wako ni wimbo gani ambao wewe umeweza kupenda zaidi. Tuanze kwenye swala la mashairi, tuingie kwenye swala la kuimbika, tuingie kwenye swala la kupendwa zaidi na watu wengine, lakini pia upi ambao unahisi utakuwa ni hit song baina ya hizi nyimbo na unaweza pia ukakaa kwa kipindi kirefu bila kuchuja baina pia ya hizi nyimbo. Lakini pia mwana HAS_BILLION, usisite kuniambia unahisi Alikiba ameangalia engo gani kuachia wimbo wake, lakini pia unahisi Simba Lion ameangalia engo gani kuweza kuachia wimbo wake, na at the end nyimbo zote zikawa zimekuja on air, kila mmoja akiwa amefanya kile ambacho alikuwa anaona like yo, this is the best one for me. Na kazi yangu of course nitakuwa naendelea kukujuza yale ambayo nitakuwa nimeyapokea, na najua kwamba mwana HAS_BILLION kazi yako pia ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Niseme asante kwa kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION. Niambie kwa njia ya comment, nani katisha zaidi baina yao?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.